Pande zote, walipaji kodi na wale wengine na serikali. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwenu. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha, viashiria vyote vinaonekana uchumi wetu unakuwa, vyote, tena kwa kasi, si polepole. Ukienda kwenye grafi ya ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika, Tanzania tuko pazuri sana, tunakuwa tena kwa kasi, lakini ukuaji hau reflect mapato tunayoyapata. Sasa mahitaji ya huduma za jamii na miundombinu nayo pia vinaongezeka. Hata hivyo, pamoja na ukuaji wa uchumi, asilimia 60 ya uchumi wetu bado uko kwenye sekta isiyo rasmi. Katika dhamira yetu ya kujenga uchumi jumuishi, ni dhahiri kwamba ni lazima vyanzo vya mapato vya kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake viimarishwe, viwe vya uhakika na vinavyotabirika. Ndio kilio cha wafanyabiashara, vya uhakika na vinavyotabirika. Kwa maoni yangu, ninaamini ni maoni na ninaamini ni maoni ya walio wengi, kwa chanzo cha kodi za ndani ni miongoni mwa vyanzo vya uhakika zaidi. Hivyo basi tumeunda tume hii ili tusaidie kutathmini, kuchambua na kutoa mapendekezo ya kuimarisha mfumo mzima wa kodi kuendana na mabadiliko yetu ya kiuchumi na kijamii tunaendelea nayo, ikiwemo matumizi ya teknolojia. Kwenye matumizi ya teknolojia mnanisikia nikipiga kelele mifumo kusomana, mifumo kusomana. Inasomana lakini kwa kiwango cha chini sana. Watu wanakwenda polepole sana katika kusomana. Kwa hiyo huko nako mtakwenda kuangalia na mtuambie tatizo liko wapi.